Tuanze msafara saa hii na kuna magari ziko pale, kwa hivyo tutajaribu kujipanga venye ziko, na tukienda zitaenda zizunguke Wangige zikiongozwa na hizo riders. Kifika pale Delta, tutaenda on the other side, tutaenda kusimama kutoka Kibagare, hapo ndio procession itaanza ambayo itaelekea mpaka kanisani. Kwa hivyo kutoka Kibagare pale juu kwa daraja, hapo tutaenda na mguu mpaka tufike kanisani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuombe ili mama aingie kwa gari, then tuanze msafara. Tutafurahia, tutasherehekea kwa sababu hii ndio siku ambayo Mungu ameandaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naamini ya kwamba sote tumejiandaa na zote tuko na nyuso ambayo iko na tabasamu kwa sababu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Muthenya uria twanahoera, muthenya uria twanerirĩria, muthenya uria twananyotera, Ngai nĩ arekete ũkinye. Mwathani arogocwo. Koguo ndĩrenda tũhoe tondũ mathaa nĩ mathiĩte na Ngai nĩ egũtũrathima. Twatĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki, o we ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo.
Barikiwe sana sana. Kwĩna ũhotani nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jehova.
Gĩkona kĩambĩrĩria gĩaku wĩ mũndũ.
Kwa sababu ya wazazi. Amen. Karibuni sana. Karibuni sana. Salimia mtu mwambie sasa karibu kwa ibada official. Amen. Praise and worship team. Praise and worship team. Come and take over.
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Oh, Bwana umeinuliwa katika kiti chako
Mungu ni mwaminifu, tumepewa neno na wakati umefika, ndiposa mtumishi wa Mungu akapate kutiliwa muhuri katika title ama vile anastahili kuwa. Tulikuwa na ordination ya one of our pastors and I had a voice. Kwanza nitilie Pastor Lucy mafuta ya Reverend with that date of last year November 11. Na nikamtilia mafuta nikamwambia kutoka sasa uko na hiyo title, but itakuja kupigwa muhuri mbele ya watu wenu, mbele ya kanisa, mbele ya marafiki na mbele ya watumishi wake Mungu. This is the day. Na hivyo ndivyo Mungu amepanga na siku yake imefika. Ni kweli tulimuita Reverend on 11th of November last year, wakati tulikuwa tuna ordain our son Pastor Josephat Musyoki. Na kwa sababu wakati umefika, kabla ya kwenda kuvalishwa mavazi, kuvaa mavazi ile, sasa nitakuwa shahidi na hata kwa ajili ya mafuta. Naomba ikiwa kuna mtu wa jamii zote mbili, our Jikos, our mother, brothers, sisters, uncles, watu wote walio upande wa kule our dear amezaliwa na wale walio upande wa kule ameolewa. Ningeomba ikiwa kuna mtu mmoja anaweza kupinga, asimame tu aseme hatatiliwa mafuta leo. Ikiwa kunayo aseme tu. Tunaangalia na hatuoni, ama kuna mtu anaona moja. Mungu ni mwaminifu sana. Na sasa nasema kama vile neno la wa wimbo iliyofunuliwa mtu mmoja, na akasema nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Imefika. Mungu alikuwa na ndoto hili kama vile mtumishi wa Mungu ameongea mbele ya misingi ya dunia hii. Kulipangwa, hata yeye mwenyewe ameita sisi tuje tushuhudie mapenzi yake ilikuwa nini. Tulijuana na yeye miaka mingi, wakati nilikuwa nachukua tutoto twangu tuwili tule twa kwanza na kijana mwingine, na kwenda bahari nyikani kutangaza wema na fadhili za Bwana. Na hata our late mother alikuweko na my dear alikuweko kakiwa kebaba hivi. Lakini nashukuru Mungu sasa ni mama wa watu, Mrs. Ndegwa. Nashukuru Mungu na ni nyanya wa watu, kwa sababu ni Mungu ni mwema na ni mtumishi katika ufalme wake Bwana. Mungu ni mwema, anatupenda na upendo usio na kifani. Najua kwa sababu wakati umewadia, ndiposa mtumishi wa Mungu awe pale anastahili kuwa. Naomba mwendelee kutayarisha pale na lile litafanyika. Ni kumpatia neno hili. Mnaweza kuketi please. Ketini kidogo. Pastor Harry, pale kuna neno la Mungu. Thank you for the one of Israel. Is the emotion. Maana sasa kwanza atavalishwa mavazi Sergeant hapa kwa ajili ya mafuta. Asante kwa Bwana kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu.
Tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku,
Kile kiliyofanya tuitane siku ya leo na mchungaji Lucy akathibitisha.
kĩrĩa gĩatũmire twĩtane mũthenya wa ũmũthĩ na mũhunjia Lucy agĩkĩra wĩra,
Siku imefika na ndio hii
mũthenya nĩ wakinya na nĩguo ũyũ, na mathaa nĩmo maya, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku.
na saa ndio hii, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Niliuliza jamii, hakuna mtu alipinga.
Ndĩũririe bamĩrĩ kwagĩa gũtirĩ mũndũ ũkĩhinga.
Jamii za pembe zote mbili,
Bamĩrĩ cia mĩena yerĩ, kũrĩa aciarĩtwo na kũrĩa ahikĩte,
na hata kuna mmoja sijui kama angekuja aseme basi.
na kũngĩgĩa ũmwe Oige o hena ũmwe wĩ haha,
Kuna mmoja pia, husband plus wife is equal to one, lakini leo hatujui anasemaje, lakini
kwĩna mũthuri haha.
Mwathani agocwo mũno.
amen.
Ndoria no ũngĩagiririe Daudi ekĩrio maguta. Mwathani agocwo mũno. Na kwa hivyo hata leo mimi sina upinganisho yoyote, nimekubali. Mbarikiwe sana.
Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu sana, na kwa hivyo tumekubali hata sisi, hata kutoka nyumbani, husband plus wife is equal to one.
Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ twetĩkĩra, ona ithuĩ nĩ twetĩkĩra, ona kuma mũciĩ mũthuri na mũtumia nĩ kĩndũ kĩmwe.
Mangĩtaranĩrio mokaga ũmwe.
Ukifanya mahesabu wanabaki moja.
Koguo kwĩna agreement.
Kwa hivyo kunao makubaliano kwa Duncan Ndegwa.
We are all Duncans. Na Duncan amesema ati Mungu amesema na ni kweli.
Na Duncan nĩoiga Ngai nĩoigĩte na nĩguo kũrĩ.
Mungu ni mwaminifu, nitamvalisha kora na nina imani aliitwa na Mungu kukiwa na kusudi nzuri,
Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũmũhumba kara na ndĩna wĩtĩkio etĩtwo nĩ Ngai kũrĩ na gĩtũmi.
na nitawachoza kidogo.
Nĩngũmũnogia hanini.
Ni neno moja tutakayesoma tukiwa tu tunasimama.
Tũrũgamĩte tũgũthoma kiugo thĩinĩ wa Timotheo wa mbere
Yani, from verse 1
kwambĩrĩria kiugo ĩmwe.
na ni chapter 3 verse 1.
First Timothy chapter 3 and verse 1.
Kuendelea, ushike Biblia yako
Tutawekea kwa screen First Timothy 3 verse 1.
ikiwa iko.
Enlarge please.
Inasema, here is the trustworthy saying, if anyone set his heart on being an overseer, he desires a noble task. Now, the overseer must be above reproach, the husband of but one wife, a wife but one husband, temperate, self-controlled, respectable, hospitable, able to teach, not given to drunkenness, nor violent, but gentle, not quarrelsome, not lover of money, kama vile tumeshuhudiwa hapa. He must manage his own family well and see that his children obey him with people respect, with proper respect. If anyone does not know how to manage his own family, how can he take care of God's church? He must not be a recent convert. The same judgment at the death, or he may become conceited and fall under the same judgment as the devil. He must also have a good reputation with the outsiders, so that he will not fall unto disgrace and into the devil trap. Maneno mazito ikiongeleshwa mtu.
Nĩ ciugo nditũ ikĩarĩrio mũndũ Hĩndĩ ĩrĩa tũkũheo discipline,
Wakati tunapewa discipline, Na masista si ati amestakiwa amefanya mambo gani,
na ti kuga atĩ mũndũ athitangĩirwo,
lakini wakati tumekusanyika tukiwa wengi
no rĩrĩa tũgomanĩte tũrĩ aingĩ
na majina tofauti, kuna neno Mungu anaongea na kila mtu ajirudie, ninasimamaje, naonekanaje, naongeaje, natenda nini?
na marĩtwa matiganĩte, kwĩna kiugo Ngai witũ araria akauga mũndũ ecokere, ndĩrarũgama atĩa, ndĩroneka atĩa, ndĩraria atĩa? Ningĩ rĩ,
Ya, wakati ule dunia imekaa vile imekaa,
hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩikarĩte ũrĩa ĩikarĩte rĩ, niĩ ndĩ mũhiano wa
mimi ni mfano wa nani? Tunamjua kama mwokovu.
tũmũĩ ta mũhonoki,
Mimi najulikana hivyo, na wewe ambaye umeokoka
njũĩkaine ũguo nawe noguo ũĩkaine, na we ũtahonokete
na wewe ambaye hujaokoka, nimeletwa ndiposa ukate kauli.
ũrehetwo nĩgetha ũtue itua,
Ni kwa sababu kuna habari ya kuokoka na Mwokozi ni mmoja, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
tondũ kwĩna ũhoro wa kũhonoka na mũhonokia nĩ ũmwe, Jesu Kristo mwana wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ.
Na hata wakati huu ameketi chini mkononi mwa kuume wa Mungu Baba na hajanyamaza, yeye anapitisha mswada juu ya wanadamu.
Na ihinda-inĩ rĩrĩ aikarire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ithe witũ na ndakirĩte, nĩ arahĩtũkia appeal
There is a God in heaven.
nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ.
Siku imefika na ni Mungu ametimiza.
Mũthenya nĩ wakinya na Ngai nĩ akinyanĩria.
Na Lucy sasa itathibitishwa ati yeye ni reverend
Na rĩu Lucy nĩ gũgwĩkĩrwo ũira atĩ we nĩ mũthĩnjĩri reverend,
na imetiliwa muhuri.
na nĩ gwĩkĩrĩtwo mũhũri,
Mume wake ako hapa, watu wao wamekuwa wako hapa, na ninajua there is a God in heaven.
mũthuri wake haha, andũ ake me gũkũ, na nĩ njũĩ kwĩna Ngai matu-inĩ.
Hata kama kanisa lingetaka kupinga, ingepinga, lakini tunawaona mumeshika ugeni hili jambo na tuko pamoja nanyi.
Onakorwo kanitha no wende hihi kũregana na ũhoro ũyũ, no nĩ tũramuona mũnyitĩte ndeto ĩno ũgeni mũno, na twĩ hamwe na kanitha.
Mungu ni mwaminifu, atatiliwa kile kimebakia, sababu Mungu ni mwaminifu.
Ngai nĩ mwĩhokeku, ekũhumbwo kĩrĩa gĩtigarĩte, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku.
Thank you, Holy One of Israel. Bwana twakupa sifa. Bwana Yesu pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana Yesu pokea sifa. Bwana wa majeshi pokea sifa. Bwana Yesu pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa. Siku imefika upokee sifa. Bwana Yesu pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Daddy, daddy, Bwana pokea sifa. Receive all the glory, Lord. Ay, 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 ay.
Pokea sifa, jina lako litukuzwe.
Ay, ay, ay.
Bwana.
Jina lako
Madhabahu.
Nĩwe mũrĩithi wakwa,
Atungatĩri arĩa twĩ nao mwanyitwo ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona.
kĩndũ ndeithagia kũrĩa kwĩ nyeki ndune na maĩ ma neno
This is your daughter.
yũkagia ngoro yakwa yacucĩka ngandongoria na njĩra cia ma na mũthuri ũyũ wothe nĩnyonaga tondũ wa rĩĩtwa rĩa mũrĩithi.
Amen.
Wakati umefika
Ihinda nĩ rĩakinya.
ndĩmũitĩrĩrie maguta mũtwe. Gĩkombe gĩakwa nĩ kĩembemba-inĩ, matukũ makwa mothe marĩa ndĩ muoyo ndĩonaga wega na ũtugi, na ngatũra o nyũmba ya Jehova,
Nyumba ya Jehova ikarage
ikarage ho tene ona tene.
tene na tene.
Tondũ mũrĩithi mwega
Wega nĩarutire muoyo wake honokie ng'ondu ciake.
His goodness and kindness shall follow me all the days of my life, and I shall dwell.
Marabushatarabuyandererimaza.
Oh, in the Rimarabaya Mayando, Irikaya na Marabayando. His goodness shall follow me always to the end of my days. Oh, Seru Seri Bai
Marabushatarabayanderereza.
Oh, Sara,
Ndagũtĩĩa we Ngai wakwa, tondũ we wĩ Ngai.
Because you are the Lord, you were, you are, and you will be forever and ever.
Warĩ kuo, wĩ kuo rĩu, na ũgũtũũra ũguo nginya tene na tene.
You are the one we are carrying our life history,
Nĩwe ũkuaga rũciũ rwitũ na mũtũrĩre witũ,
even our timetables.
ona nginya timetable itũ.
Everything was known by you before the foundation of this world.
Ũndũ ũyũ wothe ũĩkaine nĩwe kuma thĩ ĩtanombwo.
We were in your mind.
We
We were in your mind.
warĩ kuo, twarĩ kuo thĩinĩ wa meciria maku, na ũmũthĩ nĩ gwakinyanĩra.
And today, it has gone. Mungu wa miungu, twakuinua, maana umetimiza kile ulipangia mjakazi wako.
Ngai wa Ngai, twagũtĩĩa tondũ nĩ weka ũrĩa ũrenda igũrũ rĩa ndungata yaku.
As I'm declaring today that Lucy, from this time on, through that anointing and the anointing in a hidden manner that she was anointed by her maker, it has come to pass.
Twatũraga ũmũthĩ Lucy, kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maguta maya na maguta marĩa atũririo nĩ Ngai wake, ũndũ ũcio nĩwakinyanĩra.
Now she's a reverend.
The Reverend,
She is a reverend
rĩu nĩ Reverend
in thy house, in the word that we accept.
thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Thank you.
Nĩ Ngai, tondũ we wĩ Ngai.
You are going far.
Nĩ mũgũthiĩ kũnene,
I bless you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Ngai amũrathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Our Lord and our Savior is a good shepherd.
Ngai nĩ mũhonokia witũ, nĩ mũrĩithi mwega,
He fails not. He fails not.
ndahĩraga,
He forsakes not. He is ever there for his people.
ndatiganagĩria, akoragwo arĩ nĩ ũndũ wa andũ ake.
Even the ones who came to witness, you are blessed of the Lord.
Ona arĩa mokire gũkũhia, mũrĩ arathime a Ngai, Ngai wa Ngai ciothe,
Mungu wa miungu akuje akapate kuwateka nyara.
oke amũnyite mĩgwate.
Maana hata sisi hatukuzaliwa tukiwa na wokovu.
Ona ithuĩ tũtiaciarirwo tũrĩ ahonoki, no nĩ Ngai wokire na agĩtũohora.
But the time came and it came to pass. May God bless you all.
Ngai amũrathime inyuothe.
I love you.
Nĩ ndĩmwendete.
Tumebakisha cheti.
Tũkinyĩte certificate ũrĩa nĩkwarahũka.
Lucy atasimama na mambo ataongea.
Ũcio mũnene na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere ya amenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria.
Amen.
Kinya tũkinye Ngai endaga ahatũrĩtie tũthiaga ahatũrĩtie. Na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra hĩndĩ ya manthe tiga Baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku.
Hĩndĩ ya Hallelujah.
Mungu ni mwaminifu.
Ngai nĩ mwĩhokeku.
Namleta kwenu Reverend
Reverend Lucy Njoki wa Ndegwa.
Lucy Njoki Ndegwa. In the name of the Lord Jesus Christ. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu, siku imetimia, Yote yamekwisha.
Ngai nĩ mwĩhokeku. Mũthenya nĩ wakinyanĩra. Maũndũ mothe nĩ makinyanĩra.
Habari ya mchungaji anaitwa pastor,
Ũhoro wa mũtungatĩri ũgwĩtwo pastor, aetagwo pastor, na rĩu kwĩna rĩtwa rĩerũ,
alikuwa akiitwa pastor, sasa kuna jina mpya na anaitwa Reverend
na rĩu arĩtagwo Reverend Lucy Official Njoki Ndegwa.
Lucy Njoki Ndegwa, na Ndegwa wetu alikubali.
Na Ndegwa wake nĩetĩkĩrire. Amen. Wakiwa tu hapo, tutakuwa na session ya kupigwa picha.